Kwanza niwashukuru wenzetu wa SUMA JKT ambao serikali kwa niaba ya jeshi imewakabidhi eneo hili la kuendelea na awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba kwa ajili ya kuwahamisha ndugu zetu wa kazi kutoka Ngorongoro kuhamia hapa eneo la Msomera. Kazi imeanza kwa nyumba za awali 2500. Nimeridhika kuona awamu mbalimbali, ziko nyumba zinakaribia sasa kupauliwa, ziko ambazo ziko kwenye renta, ziko ambazo misingi inasetiwa na kazi imeanza ya kuinua. Kwa kiufupi kazi inaendelea vizuri. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kusimamia akiwa hapa,
Kazi kubwa sana. Kama mnavyoona kipindi hichi ni kipindi cha mvua, lakini pamoja na kuwa ni kipindi cha mvua wako site. Ingekuwa ni wajenzi wa kawaida, leo hii hapa angekuja mkandarasi angetuambia kwamba kutokana na mvua nimesitisha ujenzi mpaka mvua ziishe, lakini jeshi wao bila kujali kwamba ni kipindi cha mvua wameendelea na kazi. Kwa hiyo nawapongeza sana sana makamanda wangu, kazi nzuri wanayoifanya.
lakini kamanda wa kikosi kinachoratibu ili eneo,
Kwa ujumla tumepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu. Sisi kama wajenzi tupo tayari kuyatekeleza, lakini yote kwa yote tunaahidi kwamba nyumba hizi zitajengwa kwa ubora, lakini tutazikabidhi pia kwa wakati.
lakini mtendaji mkuu au kamishna wa uhifadhi wa Ngorongoro naye pia yupo hapa, lakini tumekuwa na mwenyekiti wetu pia anashuhudia kila siku, anasimamia kazi kuhakikisha mambo yanakwenda hapa Msomera.
Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kufanya kijiji hiki kuwa kijiji cha mfano katika nchi ya Tanzania na katika wilaya Handeni.
Kwa sisi kama serikali tunaendelea kutekeleza kazi hii na tuhakikishie ndugu zetu wakazi wa Ngorongoro tunawaandalia maeneo makazi bora, maeneo ambayo yatakuwa na huduma zote za kijamii. Katika awamu ya kwanza tulishakuwa na shule, vituo vya afya, lakini awamu hii pia tunaendelea kuweka miundombinu hiyo mizuri. Waendelee kujiandikisha, waje kuhamia eneo hili, waendelee na maisha yao vizuri, tuendelee na kazi ya kufuga, tuendelee na kazi ya uhifadhi. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuwaomba malaigwanan, viongozi wa kidini, wa kimila wengine waendelee kutusaidia ndugu zetu wa kazi mbalimbali walioko Ngorongoro. Wale wanaokuja Msomera waendelee kujiandikisha, lakini pia wanaokwenda maeneo ambayo wameyachagua pia tunawasisitiza na tunawahamasisha wajiandikishe. Serikali itatoa huduma zote zilizopangwa kuhakikisha wanaokwenda maeneo nje ya Msomera wanakwenda kwa vizuri kabisa, na wanaokuja Msomera hapa tuko tayari wakati wowote kuanzia Desemba waanze kuja kuchukua nyumba zao na mashamba yao, kazi iendelee.